Kwenye maeneo ambayo huduma ya 5G, naomba nirudie Mheshimiwa Spika, kwenye maeneo ambayo huduma ya 5G inapatikana kumekuwa na malalamiko mengi ya juu ya uwekaji wa bando kuisha haraka. Sasa nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wanatatua tatizo hili la kuisha bando mapema?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa. Kwanza niseme jambo moja. Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake inawapenda sana Watanzania, na kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo ndio mlezi wa sekta ya mawasiliano nchini, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunalinda na kutetea maslahi ya watoa huduma na watumiaji wa huduma. Hivyo hatutopuuzia, wala serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haijawahi kupuuzia malalamiko ya wananchi. Hivyo basi nitumie bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kuwaagiza taasisi zetu mbili. Taasisi ya kwanza ambayo ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliyoanzishwa kwa sheria namba 12 ya mwaka 2003 kwa kutumia kifungu cha 40 wakashughulikie malalamiko haya ya wananchi kuhusu changamoto za kuongezeka kwa malalamiko ya uongezaji wa bando, lakini inaisha bila kuwa na taarifa rasmi. Lakini jambo jingine, tuna TCRA CCC. Mheshimiwa Spika, hii ilianzishwa pia kwa sheria namba 12 ya mwaka 2003 ambapo kupitia kifungu cha 37 inampa mamlaka ya kuhakikisha kwamba inalinda haki na maslahi ya watumiaji wa huduma ya mawasiliano. Hivyo wakalifanyie kazi hili na watoe ripoti wizarani, ili sasa kama kutagundulika kwamba kuna changamoto za kiufundi, basi TCRA wakafanye kazi kwa mujibu wa sheria.
Haya, asante sana. Haya. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa kipindi cha maswali kutoka kwenu na majibu kutoka upande wa serikali. Nilete matangazo nilionayo hapa mbele. Tutaanza na tangazo la wageni. Kwanza ni wageni walioko jukwaa la Spika. Wapo wageni wangu ambao ni Balozi Fahad Rashid Al Marehi ambaye ni balozi wa Qatar nchini Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa Balozi, lakini ameongozana na Bwana Leons Ephraim Bilauri ambaye ni mkurugenzi msaidizi idara ya Mashariki na Kati. Karibu sana. Yupo pia Bi Salma Suleiman Othman ambaye ni afisa dawati wa nchi ya Qatar. Karibu sana. Yupo pia Bwana Fawaz Argof Buda ambaye ni mkalimani. Karibu sana. Wapo pia wageni wa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, ambao ni ndugu Tausi Kida ambaye ni katibu mkuu wa wizara. Karibu sana. Ameongozana na ndugu Lawrence Mafuru, katibu mtendaji Tume ya Mipango. Karibuni sana. Tunaye mgeni wa Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ni jamaa yake kutoka shirika la maendeleo RTI. Tunao wageni wawili wa Mheshimiwa Zulfa Omar ambao ni wamiliki wa maduka ya Main Destination kutoka Dar es Salaam. Karibuni sana. Tunao wageni wanne wa Mheshimiwa Captain Abbas Mwinyi ambao ni wanachama wa CCM kutoka jimbo la Fuoni mjini Magharibi.